Naam, naam, naam. Tunaendelea na season letu tena, mpenzi msikilizaji, kama kawaida, mwanafamilia mwenzangu ambaye tumekutana tena kwenye chaneli yetu hii hapa ipendwa, na tunaendelea na leo tutaendelea na ile kipindi cha kwanza tulichokuwa tumeelezea katika ile season ya kwanza ya dude ambalo linakwenda kwa jina la Samueli, ambalo tulielezea pale pale tulipoishia ndipo tutakapoanzia. Mpenzi msikilizaji, mautamu yanakuja huko mbele bwana, endelea kunifuatilia ili uendelee kupata vitu vizuri kabisa. Lakini kabla sija kuelezea jinsi gani ilivyoendelea na nini kiliendelea baada ya yule bidada, yule mfanyakazi wa hoteli, baada ya kulala na Samueli wakajikuta wamevunja amri ya sita. Sasa naenda kukuelezea pale pale tulipoishia ndipo tutakapoanzia, lakini kabla sija kuelezea, ungefanya jambo la kiungwana. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi unapojiunga nasi, utakuwa unavipata bado vipya kabisa, na kila tunapopata tunapotupia mzigo unakuwa wa kwanza kabisa kuupata. Hivyo tunaendelea pale pale mwanafamilia, pale pale tulipoishia ndipo tutakapoenda kuanzia. Baada ya kuamka asubuhi, ikabidi sasa akaa Samueli anamuomba msamaha yule bidada ambaye amelala naye, yule mdada sasa wa yule mfanyakazi ambaye alikuwa anapika hoteli. Akawa anamuomba samahani bana, naomba nisamee kilichotokea, alafu kitu kingine ambacho ufahamu, mimi ninaye mchumba wangu ambaye mchumba wangu anaitwa Salome, lakini sijamuoa bado, ila naomba nisamee na sijui nitamwambiaje. Akawa anajilaumu baada ya kumwaga yale mazagazaga. Sasa ameshayamwaga ndo anakuja kujigundua kwamba kakosea yani. Sasa hajui anaomba msamaha, anaombaje msamaha kwa mpenzi wake ambaye ni Salome yani. Basi baada ya hapo akawa amemwambia yule dada aondoke, akawa amempa pesa zake ambazo alikuwa amemwahidi kwamba atampa pesa za kule hotelini nini za kuendeleza biashara yake. Basi yule dada akawa ameondoka. Alipoondoka basi akawa amempigia simu mpenzi wake Salome, akamwambia kila kilichotokea. Uzuri hakumficha, akamwambia ukweli, bwana, mimi jana nimeteleza na nikawa nimefanya kitu cha ajabu, lakini naomba unisamehe mpenzi wangu, ilikuwa ni shetani tu amenipitia, lakini kwa kuwa mimi nimekueleza tu ukweli, naomba unisamehe. Na yule mdada dokta hakuwa na wasiwasi wala hakuwa na mawazo sana wala hakumind kitendo hicho, anajua kabisa kwamba shetani labda atakuwa amempitia. Basi akawa amemsamehe tu mchizi, yani mchizi akawa amepata furaha kwa sababu amesamehewa na mpenzi wake ambaye ni Salome. Basi baada ya kumsamehe sasa akawa ameendelea na maisha yao. Baada ya siku chache yule binti akawa amekuja akampigia jamaa simu akamwambia kwamba nimepata ujauzito hapa nilipo, mimi ni mjamzito. Jamaa Samueli akamwambia sasa wewe hivi wewe Gertrude hivi akili hautumii? Sasa tunafanyaje? Si utoe hiyo mimba? Sasa unakaje na mimba hivi, unafikiri mimi nitamwambiaje mpenzi wangu? Au unafikiri itakuwaje? Toa hiyo mimba kama vipi? Akamwambia sasa hivi mimi kwa mfano nikatoa hii mimba alafu nikafa, alafu itakuwaje labda? Unajua hauhofii usalama wa maisha yangu. Hivi unatokeaje kama mimi unaniambia tu nitoe ujauzito alafu ikitokea nimekufa itakuwaje? Au ndio itakuwa furaha kwako utaishi na huyo mpenzi wako Salome, lakini mimi nitakuwa nimeshakufa. Maana yake nini? Ina maana nini utakuwa hunipendi? Akamwambia sasa tunafanyaje? Wewe kama vipi bana, mimi nakushauri kama vipi wewe toa tu. Umeona? Siku hiyo jamaa ametoka zake kazini, wakati anarudi nyumbani sasa, anakutana na wageni nyumbani. Anamkuta mama yake na yule dada ambaye amempa ujauzito, ile ambaye amemtia mimba. Akamkuta yuko na mama yake pale. Baada ya kumkuta na mama yake, akamsema jamani, samahani, naomba mnisamee mama, mimi sikupenda kabisa iwe hivi. Nilikuwa nashauri tu kama vipi atoe hiyo mimba. Akamwambia ah, kwa hiyo ndio tabia yako, yani kuwajaza wadada watu mimba alafu unawaambia watoe, yani kirahisi tu, yani kwa sababu wewe ni kidume sana, yani unaona hapa ninachokuambia hivi, binti yangu hatoi mimba. Na yule pana mwanamama yule mama wa Gertrude, baada ya kuona ile nyumba ni ya kitajiri na ina kila kitu ndani, akawa amejua hapa sasa kuna ulaji hapa, kwa sababu yeye alikuwa ni maskini, ametokea familia yake maskini huko, yani huko ndani ndani huko chobingo huko. Kwa hiyo akawa ameona sasa hapa ndo ameshapatia sehemu ya kupata utajiri, akamwambia hapa mimba haitoki. Akamwambia sasa mimi nitafanya na mimi na mchumba wangu. Akamwambia kama una mchumba wako jiandae kuoa wanawake wawili. Yaani hapa hatoki mtu. Utaoa wanawake wawili na huyu atakuwa na mimba yako na huyu mwingine utaishi naye. Akamwambia sasa itakuwaje? Lakini mimi nilikuwa nakushauri jamani, nilikuwa naomba usinifanyie hivyo jamani. Akasema afu usituweke kwenye wingi, utatufanyia hivyo, utatufanyia hivyo, utatufanyia nini? Utamfanyia hivyo mke wako, huyu utamuoa kwa sababu ndio umempa ujauzito. Kwa hiyo sisi hatujui hilo swala la kusema sijui nini sijui na nini, utajua mwenyewe. Basi akawa amemforce pale na kumlazimisha ili amuoe. Lakini walipotoka hapo wakawa wameenda hospitalini wote. Baada ya kwenda hospitalini kwenda kupimwa na kuchekiwa, yule dada akawa amegundulika kwamba njia zake za uzazi ni dhaifu, yani kwamba endapo kama atajifungua yule mtoto, basi daktari kama amemshauri kama utajifungua huyu mtoto itabidi mumpoteze mama, yani mama atakufa kwa sababu njia zake za kiuzazi za huyu binti haziko salama. Kwa hiyo kama mnawezekana mchague mawili, mtoe ujauzito ili kumponesha binti, au binti ajifungue mtoto apone, mama afe.
Yule mama ambaye sasa ndo mama yake na huyo binti akawa amemuita mwanae pembeni, akamwambia acha ujinga wewe, hii familia ni ya kitajiri, wewe vumilia tu uzae, usitoe mimba wala nini, vumilia tu uzae. Yani ameshasahau kabisa kwamba akizaa huyu binti atapoteza maisha, atakufa. Yani anaangalia maslahi yake. Jamani wa mama, wa mama, wa mama, wa mama, jamani, kwani na roho za huruma jamani, msiangalie pesa mbele. Akawa amemshauri mtoto wake kwamba ajifungue tu azae. Basi pale kwa wanaendelea na maisha, mara kidogo akawa anaumwa tena. Baada ya kuumwa tena, yule binti ambaye ni dokta sasa hakuwa na iana, alikuwa anamsaidia, yani wanakaa kama mtu na mke mwenza, yani hata hana roho mbaya yule dokta, akawa anamsaidia mambo mengine madogo madogo. Binti akiumwa kidogo, yeye ndo anamkanda kanda nini, huwezi amini, siku zingine anawachia hadi chumba wakandane wenyewe na mume wake ambaye ni Salome na ni huyu ambaye Samuel amempa mimba, anawaachia kile chumba, Salome anaenda kulala chumba kingine, wenyewe wanaendelea kukandana hapo ndani nini, yani yuko safi kiroho safi, yuko normal tena, wakawa marafiki, huwezi amini, wakawa hadi wanatoka wanatembea pamoja nini na nini, umeona. Mwisho wa siku wakawa urafiki umezidi sana mpaka sasa Salome akawa anamwambia, anamshauri, anamwambia bwana, jitahidi kufanya mazoezi na nini, hii mimba yako unajua inahitaji hivi na hivi. Akawa anamshauri kwa sababu yeye ni kumbuka ni daktari na alikuwa anafuatilia masuala yake ya kazi ya daktari. Siku moja mama yake na Samuel alikuja nyumbani. Baada ya kuja nyumbani akamkuta yule bidada sasa ambaye ni Salome. Akamwambia Salome, wewe umetokea wapi? Salome akamwambia nimetokea kijiji fulani, mimi ni ukoo wa mzee mmoja hivi. Alivyomtaja yule mzee, kumbe yule mama anamfahamu. Akamwambia hey, wewe ni binti wa yule mzee? Akamwambia ndio. Akamwambia yule mzee ni rafiki yangu, namfahamu sana, karibu sana mwanangu. Akamkumbatia pale na akamwambia karibu, yani hapa ndo umefika, yani jisikie upo nyumbani, hapa ni kwako, yani muda wote jisikie uko huru. Yani akawa anamkaribisha, anajimilisha kama vile kwake, yani mtoto wake akawa anamwangalia tu anamsikiliza. Basi wakawa wamefahamiana pale, wamesalimiana. Mwisho wa siku akamuita mwanae akamwambia, sasa mwanae, kama ni mke umeshapata, ni huyu ni mwanamke bora na ni mzuri na anajiheshimu, na kwanza nimempenda, ni tabia zake nini. Yaani mama amemwona tu ghafla, lakini akawa ametokea kumpenda yule Salome. Yani Salome naye akawa amefurahia, yani baada ya kupata mkwe ambaye anampenda na nini, na akawa amesha kuwa na mahusiano mazuri kabisa, na mama mkwe anafahamu, lakini mama mkwe bado hafahamu kwamba kuna kizangazanga kingine ambacho mtoto wake amemtia mimba mwanamke mwingine huko. Lakini mara kidogo yule mwanamke naye akaingia pale mwenye ujauzito. Sasa baada ya kuingia mwenye ujauzito, mama akauliza tena, na huyu naye vipi? Ikabidi mwanae sasa Samuel akamuelezea kilichotokea na nini, basi akamwambia sawa. E bwana, ilipofika siku ya siku, mimba ile imeanza kuwa sasa kipindi cha kujifungua, mara uchungu ukawa umeuma. Baada ya uchungu kuuma, wakawa wamemchukua na kumkimbiza hospitalini. Baada ya kumkimbiza kufika hospitalini, wakawa wamefanya majitihada, madaktari wamejifanyia jitihada zote, ikawa amejifungua salama. Baada ya kujifungua salama, wakawa wamerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani sasa, wakawa wazazi wote wapo nyumbani, na huyo binti naye yuko nyumbani pamoja na yule dokta naye yuko nyumbani. Mara ghafla binti akawa amekaa kwenye kochi. Baada ya kukaa kwenye kochi, ghafla wakasikia mtu kanyamaza kimya, wakawa wanamuita wewe Getruda kimya, wewe Getruda kimya. Kwenda kumwangalia akaona mbona huyu mtu haitiki wala nini, ikabidi wamuite yule dokta. Yani yule dokta pale alikuja kumwangalia ambaye ni Salome. Sasa baada ya kuja kumwangalia akamwona mbona mishipa yake kama haichezi, akamwambia jamani, huyu mtu ameshatuacha, hayupo tena duniani. Eti nini? Watu wote wakaanza kulia pale, ikawa ni msiba yani. Kwa hiyo aliambiwa kabisa kwamba, ndio maana dokta aliwaambia kwamba huyu mtu atajifungua salama, lakini kwa kuwa njia zake za uzazi zina matatizo, lazima atapoteza maisha. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Ikabidi yule mama sasa amuite yule mama mwenzie ambaye ndio mama mwenye mtoto wa kike aliyefariki. Sasa akamwambia bana, huyu mama mtoto wako ameshafariki, kwa hiyo hapa sisi tutakugharamikia kila kitu, taratibu za mazishi zote tutagharamia, na pia nitakupa milioni 30 kwa ajili ya kumsaidia kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo tutakuwa tunasaidiana kulea yani. Kwa hiyo yule mama akawa amepewa milioni 30 na wakawa wanaendelea kulea yule mtoto. Mtoto akawa ni mzima, lakini mtoto wake ambaye ni binti yake sasa akawa amekufa. Kwa hiyo wamama tuwe makini sana, tusipende sana pesa bila kuangalia usalama wa mwanao. Yani aliangalia pesa, hakuangalia kwamba mwanae akijifungua angepoteza maisha. Yani kama laiti angekubali yule mtoto angetolewa, basi mama angepona na angekuwa ni mzima. Ila yote ni maisha, yani kila kitu anachokipanga Mungu hakuna binadamu anaweza kukipangua. Ingawa alikuwa ameshaingiza tamaa za pesa, lakini maisha huwa yanabadilika jamani. Unaweza ukawa maskini lakini ukaja ukapata tu pesa huko mbeleni. Usikate tamaa, muangalie Mungu. Mungu ndo anapanga kila kitu. Yani katika maisha tumtegemee sana Mungu, usimtegemee mwanadamu wala usitegemee kupata pesa kwa mwanadamu, tegemea kupata pesa kwa Mungu. Mungu kama alipanga ukipate utakipata, kama Mungu hakupanga ukipate au tukipata, basi dude letu likawa limefikia hapo, ndo ikawa ndo mwisho wa dude letu. Basi ikabidi yule binti akawa ameendelea na yule mwanaume wake, wakawa wamefunga ndoa, wakawa wanaishi vizuri.
Na baadaye yule mtoto baada ya kukua kuwa mkubwa, ikabidi Samueli amchukue yule mtoto wake akawa anakaa naye pale, na kwa kuwa yule binti alikuwa na Salome anafahamu kila kitu kilichotokea kuanzia mwanzo, kwa hiyo alikuwa anamlea kama mtoto wake, yani hakuwa na hiana yoyote wala hakuwa na kinyongo, na hata pia alikuwa na urafiki na yule mtoto wa mama yake kabla hajamzaa, alikuwa na urafiki sana, walikuwa wanafahamiana. Kwa hiyo hakuwa na ubaguzi wowote, alimlea mtoto kama wa kwake na maisha yakawa yanaendelea. E bwana, hapo ndio ikawa ndo mwisho wa dude letu ili hapa ambalo linakwenda kwa jina la Samueli. Samueli ikawa imefikia hapo ndo mwisho yani. Mpenzi msikilizaji, kama utojali, kama una matangazo, kama una nini, unaweza ukanitupia ukanitafutia kwa namba hii hapa ya 0748 10 25 30. Hizo ndio namba zangu. Pia mpenzi msikilizaji, tutaendelea kufahamishana na kuendelea kutupia vitu vingi vingi vipya, na utaendelea kuenjoy na utafurahia muda wote yani. Kama nilivyokuambia mpenzi msikilizaji, usiogope kutupia matangazo katika chaneli yetu. Kwa hiyo hii ni chaneli pendwa ambayo tunaitangaza kwa jina la Ally wa Tanga. Hii ndio jina la chaneli yetu ambaye inapatikana kwa jina la Ally wa Tanga. Usisahau kucomment, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa yani. Na kama kawaida, kama una tangazo lako nini nini, unaweza ukatupia ukaniambia hapo, ukanipigia simu kwa namba hizo ambazo nimekutajia 06 0748 10 25 30. Hizo ndio namba za simu ambazo zinapatikana kwenye chaneli yetu. Karibu sana mpendwa, endelea kufurahia mwanafamilia. Eh bwana, tuna enjoy na tuko pamoja muda wote, tutakuwa tunaendelea kupeana vitu vipya kabisa. Usisahau kuwa wewe ni mwanafamilia. Utakapokuwa umejiunga nasi utakuwa ni mwanafamilia bora zaidi. Comment, subscribe channel yetu ili uendelee kupata vitu vipya kabisa. Hapo ndo mwisho kabisa, tunaendelea na mwisho wa season letu. Tutaendelea na vitu vingine, bado vinakuja vipindi vya kutosha. Endelea kutufuatilia, utaendelea kuenjoy. Hakika hautajutia bando lako, kwa maana kila siku tunakuwa bora na tunakuwa fresh, na muda wote tupo gado, na muda wote tumekuja kwa ajili ya kukufurahisha. Kwa hiyo muda wote utakuwa una enjoy yani. Karibu sana mwanafamilia katika familia ya Ally wa Tanga. Eh bwana, tuko pamoja, niendelea kusupport. Shout sana kwa masela wangu mnaonisikiliza, shout sana kwa masela wangu mnaonipata huko, na nawashukuru sana kwa sababu nyinyi, bila nyinyi mimi siwezi kufanya hivi vitu kama hivi. Kwa hiyo tunapeana maujanja na tunapeana mafundisho pia muhimu ndani. Kwa hiyo endelea kufurahia na kuenjoy na kuwa mwanafamilia zaidi. Karibu sana, tunaendelea kuwa pamoja. Shout sana kwa mwanangu mmoja hivi ambaye namkubali sana, yani anaitwa Kaburu.